Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kubwa na neema zake ambazo kwa fadhila hizo na neema hizo ndizo ambazo zimetukutanisha hii leo hapa katika eneo hili muhimu kabisa. Mgeni rasmi, mwenyekiti wa The Islamic Foundation Al-Akh Arif Nahdi, hapendi kuitwa shekhe lakini ushekhe sasa ushamfika kwa lugha ya Kiarabu. Ndevu nyeupe anasema zinafaa sasa, anaweza akaridhia kuitwa shekhe kwa jina, kwa sababu hiyo. Mudiru wa Markaz Sheikh Salim Barahian, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi Ansar Alhaji Badru Isa, mmoja wa waasisi wa taasisi yetu hii Sheikh Ali Adam, mlezi na mwanafunzi wa zamani Sheikh Ibrahim Taha, mashekhe kwa ujumla huku, walimu na walezi wote, wanafunzi wote, wazee, wazazi ambao wamehudhuria na akina mama kwa ujumla. Niliandikiwa hapa maneno niyaseme, lakini sifikiri kama nitaweza kuyasoma, mtanisamehe. Lakini pia nitajitahidi kuchunga muda kama itawezekana. Sisi kwetu Tanga kidogo ni jambo gumu hili, pengine Morogoro kule inawezekana. Kwanza nianze na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Sema ewe Muhammad, kwa fadhila za Allah na kwa rehma zake Allah, hilo hasa ndilo la kufurahia, na hilo ni bora kuliko chochote wanachokikusanya kinachoonekana bora katika huu ulimwengu. Fadhila za Allah na rehma zake, wanazuoni wametafsiri kwa maana Uislamu, kwa maana ya Qur'an, kwa maana ya mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ukiangalia ndiyo yaliyotukusanya hapa hii leo. Tupo na furaha kubwa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kubwa alizotuneemesha. Kwa hakika kiizungumzia Maahad Imam Shafi kihistoria, ni mahadi yenye historia ndefu sana, bali ni mahadi ambayo yenye sifa ya kipekee katika mahadi za hapa nchini. Washahida shahidu min ahliha. Mmesikia hapa leo mwanafunzi wa mwanzo kabisa aliyetuambia kafungua geti lile pale lile, Sheikh Hassan Muhammad alizungumza na nyinyi kabla wageni rasmi hawajafika. Walieleza utofauti uliopo kati ya zama zao na zama hizi ambazo tunazoishi hivi sasa, zama za .com, zama za vijana wa Gen Z ambazo zina changamoto nyingi. Kijana mwenzenu kazungumza hapa hasa masuala ya utandawazi. Tokea mwaka 1997 chuo hichi kimeanzishwa, wakati huo kikiwa na wanafunzi wachache. Mwalimu mwanzilishi aliongea hapa, Sheikh Ali Kiroboto na pia Sheikh Muhammad Abbas walizungumza kidogo kwamba walikuwa wanafunzi 20, lakini hii leo tunazungumza wanafunzi takriban 300 ambao wanasoma katika chuo hiki cha Imam Shafi katika miaka zaidi ya 28, ambapo kutokana na misingi iliyowekwa na waanzilishi ya chuo hiki kwamba kituo hiki kiwe ni kituo cha kuandaa maimamu na walinganiaji, kikawa kimepewa taswira hiyo na maandalizi hayo. Leo hii tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuna zaidi ya wahitimu waliomaliza katika chuo hiki zaidi ya 800 ambao wako maeneo tofauti tofauti wakifanya kazi inayoonekana. Na ukitaka kulifahamu hilo, safiri katika nchi hii, nenda popote pale. Alizungumza shekhe, lakini mimi nazungumza pia kwamba ilifika wakati unahisi kwa kweli ni jambo la kushangaza. Unafika katika mji utaraji kwamba hapa kuna mwanafunzi wa Imam Shafi, lakini ghafla unashikwa bega kwamba mimi ni mwanafunzi wa Imam Shafi, na anafanya kazi kubwa katika jamii. Kwa hiyo tuseme hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuilinde. Na hili ni jambo ambalo miaka yote nalisisitiza nikiwa kama mudiri wa chuo hiki, pengine niliongoza chuo hichi kwa muda mrefu zaidi, napata miaka 22 sasa tokea nishike chuo hiki, kwamba tulikuwa kila mwaka tukikumbushana na wenzangu kwamba lazima tulinde hadhi ya chuo hiki, pamoja na misukosuko mingi ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, mabadiliko yanayotokea ulimwenguni, lakini lazima tubaki kwamba chuo hiki kiwe ni chuo cha mfano, na hilo kwa kiasi kubwa tunafanikiwa alhamdulillah, ukizingatia kwamba juu yetu huko kuna wasimamizi madhubuti chini ya mudiri wetu, mudiri wa markazi Sheikh Salim Barahiyan. Ndugu mgeni rasmi, sitaacha katika mazungumzo yangu haya kuzungumzia wewe kama wewe, lakini kama taasisi ya The Islamic Foundation. Kwa hakika wamekuwa nasi hatua kwa hatua katika kushirikiana nasi kidawa na kielimu na kijamii kwa ujumla. Kwa hakika hata kusema mengi, lakini ni mkono mkubwa sana unatoka kutoka kwa taasisi ya The Islamic Foundation ikiongozwa na mwenyekiti wake Allah Arif. Allah amjalie kila la kheri na viongozi wote wajalie kila la kheri. Naona darasa hili ni moja ya matunda yaliyotoka katika taasisi ya The Islamic Foundation, darasa pamoja na ofisi na mambo mengine mengi ambayo hapa si mahala pake kuyataja, lakini kwa kweli umefanya juhudi kubwa sana, na ukifikiri au ukifikiria hata kule kuja kwake hapa na Sheikh Ibrahim kutuunga mkono, kwa kweli ni jambo la kutukuka na la kuheshimika. Katika hili kuna changamoto nyingi, na mimi najaribu kufanya talkhis yale ambayo tulipasa kuyazungumza hapa.
Changamoto huwa hazipungui au haziondoki wakati wote, bali nyinyi mna mfano mkubwa wa maneno ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma salihuna thumma al-amthal fal-amthal. Hii hadithi ukiitafsiri kwa mapana yake utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba wale ambao watapata changamoto nyingi na mzito ni mitume na watu wema. Kwa tafsiri hiyo pia kila mtu anapokuwa basi changamoto zake zinakuwa pia na zinakuwa mzito. Hiki chuo sasa kinahitaji kuwa kikubwa zaidi hapa kilipo. Kwa hiyo miundombinu inatakiwa ipanuliwe. Kwa mfano, inafikia wakati sisi tunadahili kwa kila mwaka wanafunzi zaidi ya 90, na siku ya kufanya interview kwa wanafunzi wapya unaweza kukuta kundi kama hili lote limekuja, wanataka kujiunga na chuo cha Imam Shafi. Kuna mwaka tuliwarejesha zaidi ya wanafunzi 100, tukasema hatuna nafasi. Ni kwa nini? Kwa sababu miundombinu yetu bado darasa litoshi zaidi ya watu 50, na hiyo ni watu wengi. Kwa mfano mwaka huu tuna wanafunzi 65 awal mutawasit, na tuna wanafunzi takriban 41 awal thanawi. 65 na 41 napata wanafunzi 100 na ngapi? 100 na ngapi? 46, sio? Au 105? 105. Jamii. Hao ni wanafunzi wapya walioingia mwaka huu. Hao ni wanafunzi wapya walioingia mwaka huu. Na hii yote ni kwa sababu, kwa nini chuo kinapata wanafunzi wengi? Kwa sababu hawa wanaomaliza hapa ndio wanaokwenda kusimamia vituo huko na ndio wanaowaleta wanafunzi wale ambao wanawasimamia. Kwa hiyo tunakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanakuja. Tunashukuru kwamba sasa tuna vyuo vingi huko mikoani ambavyo vinasaidia, vinafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwachukua baadhi ya wanafunzi ambao wanahitaji kuendelea na masomo ya thanawi na hata mutawasit. Kwa hiyo kuna haja pia ya masuala ya miundombinu kuongeza vizuri, kuongeza madarasa. Tunataraji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa chuo chetu hiki kupanuka zaidi. Tumeshaanza sisi masomo ya QT. Tuna wanafunzi wanasoma hapa, wanamaliza thanawi sharia na wanapata cheti cha form 4 kinawawezesha kujiunga na vyuo vikuu popote pale. Ndio maana sasa tuna wanafunzi wanasoma chuo kikuu cha Morogoro, na kuna baadhi walisoma hivi karibuni walikuwa katika chuo kikuu cha Dodoma. Na alhamdulillah, niwape bishara pia kwamba tuna wanafunzi wengi ambao wanasoma nje ya nchi. Takriban mwezi mmoja uliopita au kama wiki tatu zilizopita, nilipata fursa ya kutembelea chuo kikuu cha Jamia Islamia bil Madina Munawwara na pia chuo kikuu cha Imam Muhammad bin Saudi pale Riyadh. Nimekutana na wanafunzi wa Imam Shafi zaidi ya 20 wanasoma katika vyuo hivi, kwa maana wanapata nafasi za kusoma katika vyuo hivi. Hili ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, miongoni mwa maombi rasmi ambayo tunapenda kuyatanguliza kwako mgeni rasmi katika kukuza uchumi wa chuo chetu hiki cha Imam Shafi, hapa mbele tuna mradi wa maduka ambao tumeuanza kwa maana kukodisha. Tuna milango kama mitano hapo.
Na kuna harakati za kiuchumi kubwa hapa tunazipata. Ukiangalia kuna kituo hiki kubwa cha mafuta hapa. Kwa hiyo tumetaraji kuwa ni moja ya ingizo ambayo litasaidia kwa kiasi fulani, hasa kadiri siku zinavyokwenda mji wa Tanga thamani yake unapanda. Kwa hiyo tunakuomba ulibebe hili rasmi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatua iliyobaki ni kama ya kukamilisha ni shilingi milioni 14. Shilingi milioni 14. Inshallah tutakabidhi rasmi inshallah maombi haya ili uweze kulikamilisha hili. Yako maombi mengine ambayo yatazungumzwa na wanafunzi wenyewe katika risala yao, utawasikiliza. Mwisho kabisa nishukuru sana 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 sana. Nishukuru sana Markaz kiongozwa na mudiri wetu, baraza la wadhamini kiongozwa na mwenyekiti Al-Akh Badru Isa. Wote hawa wako nasi kwa hali na mali. Shukuru viongozi wote, shukuru walimu wangu ambao kwa kiasi kubwa wao ndio wenye mchango mkubwa sana katika kuiendeleza mahadi hii. Nashukuru wanafunzi kwa nidhamu mnayoonyesha na utulivu mkubwa mnaoonyesha katika kuilinda na kuiendeleza mahadi hii. Baada ya maneno haya, sitaki nirefushe sana, muda umekwenda sana. Sina hakika nimetumia dakika ngapi, lakini nahisi 10, 15 hivi zimefika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran jazilan.